Kipindi ni Safari ya Matumaini. Neno letu la siku ya leo, mpendwa msikilizaji, linatoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 27. Biblia inasema, ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Haleluya! Leo ninazungumza kuhusu roho ya kubadilishiwa, na natangaza yoyote aliyekamatwa na roho ya kubadilishiwa uregeshewe kilicho chako in Jesus name. Biblia inasema ya kwamba kulikuwako na wanawake wawili, wote wakawa wajawazito, na ikafika wakati mmoja akajifungua, na baada ya siku 3 wa pili akajifungua. Biblia inasema ya kwamba waziwazi, baada ya usiku mmoja, mmoja akalalia mtoto vibaya. Alipomlalia akafa, usiku akabadilishiwa. Mpendo msikilizaji, sijui nimetumwa kwa nani. Huyu mama alibadilisha usiku, na alipoamka asubuhi akakuta mtoto aliyekufa, akamwangalia kwa uso, akaona sio wake. Biblia inasema na huyu mwingine akachukua mtoto wake, ijapokuwa alikuwa amebadilisha. Leo nimekuja kutangaza, yawezekana kuna mtu amekamatwa na roho ya kubadilishiwa. Maisha yako yamebadilishwa, destiny yako imebadilishwa, hasa katika hii majira ya corona. Kuna mambo yawezekana imebadilishwa na mwovu shetani. Leo nimekuja kukuregeshea. Mungu wa mbinguni ameniambia nikuregeshee, nikunenee roho ya kubadilishwa iondoke ndani ya maisha yako. Yawezekana umetembea katika shida, umetembea katika hali ya kubadilishiwa. Regeshewa muujiza wako katika jina la Yesu. Regeshewa in Jesus name. Biblia inasema ukaenda kwa mfalme Suleimani, naye Mungu akamjaza mfalme Suleimani hekima. Mbingu ikanena ya kwamba, naye Suleimani akanena ya kwamba mpe huyu mama mtoto aliye wake, kwa sababu kuna mtihani walipitishwa. Nimekuja kukuambia ya kwamba umefanikiwa na mtihani wako, naye Mungu anasema uregeshewe chochote umebadilishiwa. Wengine pale wanaishi kwa sababu walibadilishiwa. Unaishi maisha isiyo yako. Wengine kazi wanafanya kazi isiyo yao. Wengine destiny wanashughulikia isiyo yao, kwa maana walibadilishiwa. Nyota yako ibadilishwa. Siku ya leo nimekuja kunena katika jina la Yesu, chochote kimebadilishwa juu ya maisha yako uregeshewe katika jina la Yesu. Ukatae kuanzia siku ya leo, useme sitaishi maisha isiyo yangu, useme roho ya kubadilishiwa nimeikataa katika jina la Yesu. Chochote kimebadilishwa ndani ya maisha yako uanze kudai sasa hivi, nami naachilia nguvu ndani ya maisha yako. Mule mwanamke kama hange krema angeenda kuzika mtoto ambaye sio wake. Usikubali kuwekewa kaburi sio yako. Angalia, mtoto alibeba maiti baba kwenda katika mfalme Suleimani, lakini alirudi na mtoto aliyekuwa hai. Jumapili ya leo, pokea vitu vyako vikiwa hai, pokea katika jina la Yesu. Wengine wameishi na maisha yaliyokufa kwa sababu kuna roho imebadilisha. Nimekuja kukuregeshea your destiny, nimekuja kukuregeshea maono yako, nimekuja kukuregeshea biashara yako, nimekuja kukuregeshea destiny yako, nimekuja kukuregeshea huduma yako, nimekuja kukuregeshea chochote Mungu alikupatia, shetani akabadilisha. Siku ya leo regeshewa. Wengine ni watu ambao wamebarikiwa, wengine ni wahuduma wakubwa, lakini wakabadilishiwa na ulevi. Wengine ni watu wazuri wakabadilishiwa na mambo mabaya. Wengine wameendewa kwa uchawi kupitia jina la Yesu. Alisema pale msalabani, yote yamekwisha. Siku ya leo regeshewa kilicho chako katika jina la Yesu. Sijui unanisikiza uko wapi. Roho wa Bwana akuwe juu yako, uanze kuregeshewa kilo chako. Kataa ndani ya nyumba yako kubadilishiwa, kataa ndani ya kazi yako kubadilishiwa, kataa ndani ya hiyo gari kubadilishiwa, kataa ndani ya hiyo hatima kubadilishiwa. Roho ya kubadilishiwa inafanya mtu aishi maisha isiyo yake. Leo nimekuja kukung'oa hapo uliwekwa ukabadilishiwa. Mungu wa mbinguni anakuja kupatia kilicho chako katika jina la Yesu Kristo. Hii mafuta ikufikie popote ulipo. Ninajua unanisikiza.
Mpendwa, amini katika jina la Yesu, hautaishi maisha isiyo yako, hautaishi destiny isiyo yako. Roho ya kubadilishiwa siku ya leo iondoke katika jina la Yesu. Ninasema mpendwa, yule mama mfalme akanena aregeshewe mtoto aliye hai. Ninanena Jumapili ya leo, patiwa muujiza wako ulio hai, patiwa maisha yako, patiwa afya yako. Kataa kuishi maisha ya magonjwa, kataa kuishi maisha ya kuteseka, kataa kuishi maisha isiyo yako, kataa kuishi maisha ya dhambi, kubadilishiwa kataa katika jina la Yesu. Mungu akuregeshee maisha yako. Nimekuja mpendwa kukwambia kuna Mungu juu mbinguni awezaye kuregesha yote yamebadilishiwa. Nasema katika utukufu wa Mungu, regeshewa in Jesus name. Nasema Mungu wa mbinguni akubariki na kutende mema popote ulipo. Wacha tuombe, kwa maana Yesu anaweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa maana unaweza. Mpendwa msikilizaji, popote anasikiza, inawezekana alibadilishiwa maisha, akabadilishiwa anga, akabadilishiwa huduma, akabadilishiwa kipawa, akabadilishiwa destiny yake kupitia jina lako Yesu. Mungu wa mbinguni muokoe Baba, mtetee Jehova, muonekanie popote yalipo. Ninanena Jehova, hataishi maisha ya magonjwa tena, hataishi maisha ya kuhangaika tena, hataishi maisha ya dhambi tena. Mubadilishie Jehova, umregeshee kilicho chake, kilicho hai, mfalme ishe milele. Kuanzia siku ya leo hatalala usingizi tena, hatalala usingizi wa kiroho tena. Wacha akaamuke, kwa maana unaweza. Jina lako litukuzwe kama nabii na mtumishi wako Yesu. Ninanena wabariki hawa watu wako, wanenee mazuri na watendee mema. Baba wa mbinguni, wanapoenda next week katika shughuli mbalimbali, natangaza we pamoja na wao, ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Mtakatifu naomba na kuamini. Mpendwa na msikilizaji ameregeshewa. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema. Nambari yangu ya ni 0720 386 859. Katika hiyo namba unaweza rusha fungu la kumi, sadaka ambayo ni ya upendo, na Mungu wa mbinguni akubariki. I love you. Usibadilishiwe tena. Mungu wa mbinguni akubariki. Kipindi ni Safari ya Matumaini. Bye bye. Shalom.
Pale Kalivari alipokufa